Naona maeneo mengi mkurugenzi ameyagusia, labda nitoe ufafanuzi tu kwa nini tumeweka kipaumbele lile eneo la Valesika. Mheshimiwa Mwenyekiti, tulikuwa tunafanya calculations za awali kuona ni namna gani ule mradi utakuwa na zao la ziada kwenye miradi mingine ya kijamii. Katika utafiti wetu mdogo tu ambao tumeufanya, ule mradi wa Valesika, iwapo tutauza kwa mita ya mraba shilingi 2000, utazalisha kwa zaidi ya shilingi bilioni 6.5. Ukipata shilingi bilioni 6.5, tuna eneo letu la kimkakati hapo Leganga Commercial Complex ambalo uwekezaji wake kwa structure za kawaida tu haitazidi shilingi bilioni 2.5. Na wote tunafahamu hapa uhitaji wa hizo ofisi. Ukiangalia mabenki yalipo tayari yameshakuwa congested, wanahitaji eneo mbadala kwa ajili ya kufanya shughuli zao. Kwa hiyo tumeweka huu mradi kama mradi ambao utakuwa ni chocheo kwenye maeneo mengine. Pesa tutakayoipata hapa itatusaidia kuwekeza kwenye hilo eneo ambalo sasa hivi ni pori. Lakini pia pesa ambayo tutaipata hapa itaenda pia kwenye kusaidia miundombinu ya kijamii kwenye elimu msingi, elimu sekondari na sekta ya afya. Wote tunafahamu tuna maboma mengi ya zahanati hayajakamilika, lakini kwa mapato haya ambayo tunategemea kutoka kwenye vyanzo vidogo vidogo hatuwezi kukamilisha. Kwa hiyo ndio maana kama management, kama kamati ya fedha, tuliona tulilete kwenu hili kama mradi ambao tunatakiwa kuupa kipaumbele. Lakini pia mheshimiwa ameuliza ni kwa nini sasa tumeenda kuweka ile milioni 10 kama mapato ambayo tunatarajia. Kile ni kiasi tu ambacho tumekiweka kwa sababu tukisema tunaweka hiyo bilioni 6, hii bajeti itakuwa kubwa sana na haitatekelezeka. Kwa hiyo tumeweka ili kile kifungu kiweze kuja kuongezewa baadaye, ambapo sasa mapato yatakuwa yanapokelewa kwenye hicho kifungu. Lakini ukienda kwenye ukurasa wa 80 item namba 7 utaona tumetenga bajeti ya milioni 36 kwa ajili ya kuendeleza upimaji. Kwa mwaka huu wa fedha 19/20, eneo hilo la Valesika tumelitengea milioni 30 kwa ajili ya kufanya upimaji. Lakini kwenye mapitio ya bajeti pia kwa maelekezo ya kamati ya fedha tumeweka milioni 30 zingine kwa ajili ya kuhakikisha huo mradi ndani ya mwaka huu wa 2020 unakamilika ili kuweza kuleta tija kwenye miradi mingine. Kwa Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa nataka nitoe ufafanuzi kwenye hilo. Asante.
Kwa niaba ya mkurugenzi mtendaji, nipende kutoa ufafanuzi kwamba katika ekari 4,000 za shamba la Valesika, ekari 1,500 zimetengwa kwa ajili ya vijiji. Kwa hiyo sisi kama halmashauri tunabaki na ekari takriban 2,500. Ndio hayo makisio aliyoyasema afisa mipango ni katika ekari 2,500. Kwa hiyo zile ekari 1,500 za vijiji na wao yatakuwa ni mapato yao, sema tutawapa mwongozo wa namna bora ya kuyatoa hayo mashamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba basi niweke
Fupi pale Valesika, miradi iliyopo sio tukadrop mingine.
uhalisia au mpango ulivyopendekeza katika lile shamba. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mpango ule tutakuwa na eneo la mashamba pase farming area yenye ekari 873 ambayo tunakisia kutuingizia mapato si chini ya bilioni 4 kwa ekari moja shilingi milioni 5. Hiyo ni bei ambayo imepitishwa na viwango vya serikali vya thamani za ardhi katika maeneo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna eneo la makazi. Eneo la makazi tumelitenga kwa kutoa viwanja 924 ambavyo vitachukua eneo la square mita 1,120,777. Hivi tunakisia vilete takribani shilingi bilioni 2.2. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna eneo la viwanda na vyenyewe tumeweka viwanda 49.
Samahani, hebu rudia hapo kwa bilioni, hebu rudia tuelewe vizuri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, huu ni mpango, Sio uhalisia, tumepanga. Kwa hiyo baada ya kupima ndio tunapata uhalisia. Tumetenga eneo la mashamba ekari 873 ambapo tunakisia ekari moja kwa mujibu wa mwongozo wa thamani ya ardhi katika eneo hilo shilingi milioni 5.5 kwa eka, ambapo tutapata shilingi bilioni 4.3. Lakini tumetenga eneo la makazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo la makazi tunatarajia tutoe viwanja 924 ambapo kwa square mita moja tutaiuza shilingi 2,000, basi tunatarajia kupata shilingi bilioni 2.24. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna eneo la viwanda ambalo hilo tumelitengea eneo la square mita 132,396. Mheshimiwa Mwenyekiti, hilo eneo na lenyewe tunakisia kwamba tunaweza tukauza kwa square mita shilingi 2,000, lakini mabadiliko yapo baadaye, lakini hilo litatuletea karibu takriban milioni 264. Lakini kuna maeneo ya biashara ambapo tumetenga viwanja 43 na yenyewe tunakisia kuyauza kwa shilingi 2,000, tuna shilingi karibu milioni 126. Lakini tuna eneo la ujenzi wa nyumba za pamoja housing estate, maeneo matano ambayo tunatarajia kwamba yanaweza yakaleta shilingi milioni 421. Tuna eneo la petrol station moja.
421.
Yes. Tuna eneo la petrol station moja milioni 21. Tuna eneo la chuo kikuu ambalo tunatarajia linaweza likatuletea milioni 290, lakini tuna eneo la hotel site ambalo tunatarajia linaweza likatuletea milioni 156. Hayo ni maeneo au hiyo ni ardhi ambayo tunaitoa kwa wananchi. Ardhi ambayo inabaki ndani yetu tunayo ardhi ya dampo ekari 100 zipo, eneo la machinjio lipo, eneo la makaburi lipo, na eneo la ardhi ya benki, land bank lipo takriban ekari 300. Kwa hiyo hii ni makisio ya ardhi inayotolewa kwa wananchi kuleta mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Tutapata fedha wakati ule wa lile eneo ambalo tumesema ni kipaumbele, tukishauza yale maeneo ya Valesika na maeneo mengine kama yatatokea, basi vile vile tuwe na kipaumbele cha kuhakikisha kwamba tunatengeneza meza ambazo zitatusaidia kuongeza mapato katika masoko mbalimbali, na tunaona kabisa kwamba hizi ni chanzo cha uhakika kama mjumbe alivyoshauri. Mheshimiwa Diwani kata ya Songoro aliuliza kwamba anaona kwamba kipaumbele cha kwanza kinaeleza kuhusu eneo letu lile la kimkakati la Valesika ambalo kutakuwa na uuzaji wa mashamba na viwanja na maeneo mengine kama ya viwanda na uwekezaji mwingine, lakini hajaona kwenye bajeti. Kimsingi swala hili bado liko kwenye mchakato, kwa hiyo hatuwezi tukaja na figa na takwimu halisi kwamba tutakuwa na fedha hizi ambazo tunategemea kuzikusanya. Kama wakati huo tutakuwa na figa hizo halisi, basi kwa kuzingatia sheria ya bajeti na kanuni zake na sheria za fedha, basi tutaleta katika vikao vya halmashauri ili hizo fedha ambazo tunaweza tukakadiria kwamba zitapatikana zitaingia kwenye vikao ili ziweze kuridhiwa.
Kuu. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kiambatanisho A kimeonyesha mchanganuo wa matengenezo ya barabara kwa mwaka wa fedha 14 18 19 kama inavyoonyesha kwenye kiambatanisho. Tulikuwa na matengenezo ambayo nime summarize huku mwanzoni, na hapa kimsingi kabisa ni detailed report ambayo inaonyesha urefu wa barabara na aina ya matengenezo, kama ni matengenezo maalum au ni zile sehemu korofi Au ni matengenezo ya kawaida. Imeonyesha hapa na mkandarasi na kiasi cha fedha ambacho kilitengewa kwa aina ya matengenezo, kiasi cha fedha ambacho kililipwa kwa aina ya matengenezo, hali ya mradi mpaka sasa na asilimia ya utekelezaji.
Matengenezo ya sehemu korofi barabara ya Samsi Ndombo.
Sasa
Mheshimiwa Mwenyekiti, wakasema kazi zilizofanyika ni pamoja na mkandarasi kujenga culvert na pia kujenga vizuizi vya mmomonyoko na drift. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza mimi niseme sijaona drift. Culvert imejengwa kule Ubungo lakini drift hakuna. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, barabara mwaka mzima 2019 haijafanyiwa matengenezo. Na meneja yuko atatuambia. Mimi napita pale kila siku na sasa hivi imekuwa changamoto kubwa, haipitiki kabisa ile barabara.
Barabara hiyo hiyo.
Samsi Ndombo haijafanyiwa matengenezo mwaka mzima 2019. Lakini nikiona bajeti Mheshimiwa Mwenyekiti milioni 27, hata nashindwa kuelewa culvert imekuwa milioni 27 pengine zikaisha. Lakini kingine Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa nini barabara kubwa ina manufaa ya wananchi kupeleka mazao soko la Tengeru kwa ajili ya pato ya ndani ya halmashauri yetu? Kwa nini barabara inaombewaga tu kuchongwa tu kuchongwa, haiwekwi kifusi wala mora? Miaka yote mitano tumekaa halmashauri hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, haijawahi kuwekwa kifusi hata cha kawaida sembuse mora. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani meneja TARURA sasa hivi anatakiwa sasa aende mbali afikirie kwamba hii barabara inahitaji matengenezo ambayo yatakaye yadumu kidogo, angalau yawe na ahueni. Waeka angalau hata kifusi basi, kama mora haiwezekani. Milioni 27 ni nyingi Mheshimiwa Mwenyekiti kwa uchumi wa sasa hivi. Kwa hiyo tunaomba Mheshimiwa Mwenyekiti ile barabara ipate kifusi angalau. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, ile barabara ina shida kubwa, hakuna matoleo ya maji. Kuna mitaro ya asili ambao wananchi wamejenga pembeni na wameziba mitaro ya asili, lakini wakiwepo na usimamizi wao TARURA, maana wamekataa madiwani. Maana wamesema wafanye kazi za wanasiasa, wametukataa sisi madiwani, basi wao wapite kule waambie wale wananchi wanaoziba ile mitaro ya asili waweze kuifungua iwe wazi. Maana tunashindwa kufanya kazi na TARURA, hawatutaki sisi ni madiwani, wawakilishi wa wananchi, wanafanya wao kama wao. Na sisi tunaona hivyo na wananchi, basi wao waende kule kwa wananchi. Jamani, hii mitaro inaziba, nyinyi ndio mko hapa, zibueni. Mimi nataka pale Mheshimiwa Mwenyekiti, mwaka 2017 ilipitishwa hiyo kupitishwa greda, lakini yani baada ya muda mfupi unashangaa maji mvua zilinyesha na wananchi wanafungulia maji yanapita barabarani kwa sababu hakuna uangalizi. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba hivi, kama TARURA wameona kwamba wao ushirikiano madiwani hawautaki, basi wasimamie barabara kwa sababu sehemu ya mapato zipate, na pia sehemu ya kuingiza mapato kwa halmashauri ya Meru kupitia soko letu. Kama kule wanakuwa kule Meru ni wengi, wanapeleka karoti, viazi, ndizi, maziwa, mapato ya Tengeru hapa sokoni. Tunaomba basi wawe serious na hizi barabara hii TARURA hii iwe serious na barabara. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, naona kwamba bajeti ya TARURA pia yenyewe kidogo, na pia hapa wamesema kwamba kuna changamoto mbalimbali. Bajeti ya milioni 400 kwa mwaka mzima wa fedha kwa halmashauri nzima ya Meru kwa kweli pia ni changamoto. Kwa hiyo nadhani pia serikali kuu ijitathmini, kama kweli wanataka maendeleo ya wananchi au kama tu imewekwa kama vile ndio hivyo business as usual. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nadhani kero yangu kubwa ni barabara ya Samsi Ndombo. Ndio maana napita kwa kila siku na kila siku natengeneza gari, kila siku niko gereji.
Asante. Asante mjumbe.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.
Dada, nimefurahi hapo uliposema serikali ijitathmini. Hata kama kwa sababu unatoa hela kwa kweli, wakati uharakishaji wa TARURA kwa kweli ilipaswa uweke na nini bajeti kubwa kuliko ile ambayo inawekwa na halmashauri. Kweli pale ameweka. Kwa hiyo la msingi uliozungumza, pengine ndio maana hata tafiti haziwekwi, hatuko kwenye malengo, ndio maana labda makorongo hawayatengi yanapojitokeza. Lakini ukisoma hii utekelezaji utaona 100%. Asante, watakujibu. Naomba Mheshimiwa Mary Anthony halisia, kwa sababu kule kusini diwani ameeleza vizuri sana wa Majengo matatizo wanayoyapata hata kwenda hospitali. Kule Mbuguni ni hivyo hivyo, Shambani Buruka ni hivyo hivyo. Pengine hujatembelea. Hivi majuzi tulikubaliana uje Shambani Buruka, lakini ukwenda, tulikusubiri mpaka saa 12 jioni ukufika ili uone Hali halisi. Kwa hiyo wananchi wote ni wa kwetu, kusini ni wa kwetu, kaskazini ni wa kwetu, lakini lazima ungeweza kuangalia hali halisi ili ukaandaa bajeti yako kwa kuangalia vipaumbele. Lakini jambo la tatu, hivi vipaumbele vinawekwa na nani? Kama ni TARURA tuambiwe ndani ya mwongozo kwamba ni TARURA, lakini mwongozo uko silent kuhusu vipaumbele. Naomba nirudie, vipaumbele viko silent kwenye mwongozo ulioandaa TARURA. Sasa unavipata wapi? Unavipata kwa wenyeji.
Oya, fungua, oya, fungua. Oya, fungua mlango, fungua mlango.
Je, ungemgonga mtoto?
Ah, hii ni double star. Double star? Yeah, double star ni tairi bora na imara, inapatikana kwa Binsulumu, inadumu miaka buku.
TTCL Corporation inakuletea T Burudani App, application inayokupa uwezo wa kuangalia filamu na tamthilia uzipendazo bila intaneti kwa shilingi 1000 tu kwa siku au shilingi 3000 tu kwa wiki au shilingi 5000 tu kwa mwezi. Pakua application ya T Burudani kutoka Google Play Store au App Store leo na burudani iendelee. TTCL Corporation, rudi nyumbani kumenoga. Vigezo na masharti kuzingatiwa.